Bravo. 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 Ulikuwa wapi?
Ulitegemea nitakusubiri hapa hapa?
Aya, unasemaje? Nishike mkono.
Ili iweje?
Nikurudishe nyumbani kwenu. Bravo. Hapa ndio nyumbani kwa wazazi wangu waliponizaa. Na pia inahitajika heshima ya kutosha. Na ndio makazi yetu mapya kuanzia sasa.
Au wazazi wako wako wapi?
Wako hapa hapa na wanatuona.
Nina mengi ya kuongea, lakini sijui nianzie wapi.
Ni bora ukae kimya hivyo hivyo, maana ukiongea itakugharimu.
Mbona unajimaliza? Ni muda mrefu.
Ngoja kwanza, maana sielewi hapa. Hii kazi ishakuwa ngumu.
Eh?
Maana hapa naona giza tu. Sioni chochote.
Da. Ugumu wake ni nini mama?
Hebu tulia kidogo. Nazidi kuliangalia.
Sawa, sawa. Shemeji, habari ya asubuhi.
Safi tu shemeji. Kwema?
Ah, sio kwema shemeji. Samahani lakini kwa usumbufu. Shemeji, ni siku ya tatu sasa mke wangu haonekani nyumbani. Nashindwa kulala, usiku ni mrefu. Nikigeuka huko hayupo, nikigeuka huko hayupo. Nashindwa kulala kabisa. Lazizi wangu, nyonga mkaliahini, simuoni. Je, hayupo ndani huko au hujapata kumuona sehemu yoyote?
Kiukweli shemeji, hizo habari kwangu mimi ni ngeni. Sijazisikia kabisa, ndio kwanza wewe unanifahamisha. Kwa hiyo ana siku ya tatu nyumbani hayupo.
Lakini nimeshindwa kwenda kumwangalia kwa mama. Naogopa kama nisipomkuta nitampa hofu mama. Siku ya tatu hii mke wangu simuoni, nateseka.
Pole shemeji yangu, lakini ngoja tu mimi nikuondoe wasiwasi.
Mimi nitatoka hapa na nitaenda kwa mama kumwangalia. Na pia kama kwa mama hayupo, nitajua mimi niingilie wapi pa kumpata. Atapatikana tu shemeji. Mimi naamini atakuwa yupo salama.
Kweli shemeji, ila naomba uniwie radhi, nisamehe kwa kukurupusha asubuhi asubuhi shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu, kuwa na amani.
Unajua wifi, kitu ulichoniambia bado kinanichanganya sana.
Amini hivyo wifi.
Mimi nafikiria kufuata sheria.
Utasema nini ili ueleweke?
Nitasema nini? Mimi nitaelezea kila kitu kilichomkuta kaka yangu.
Wifi, serikali haiamini uchawi, japo wao wanafuata mila zao.
Hiyo haijalishi wifi. Cha msingi mimi nitapambana kwa hali na mali mpaka niujue ukweli kuhusu Bravo.
Tutashirikiana, lakini lazima tujikinge.
Sawa, kinga muhimu.
Hapa ndio nyumbani kwa wazazi wangu waliponizaa, na ndio makazi yetu mapya kuanzia sasa.
Au wazazi wako wako wapi?
Wako hapa hapa na wanatuona.
Nina mengi ya kuongea, lakini sijui nianzie wapi.
Ni bora ukae kimya hivyo hivyo, maana ukiongea itakugharimu.
Namuonea huruma sana shemeji yangu. Jambo la kwanza halijaisha, limeibuka tena lingine. Huu mwaka sio mzuri kwake.
Una taarifa yoyote kuhusiana na mke wangu?
Ndiyo shemeji. Kuna mtu ameniambia amemwona akielekea njia ya mjini.
Eh?
Na mpaka hivi tunapoongea atakuwa tayari yupo mjini.
Sasa amekwenda mjini kufanya nini? Hivi shemeji, dadako ananitafuta nini mimi? Ni kitu gani anakikosa katika nyumba hii? Anakula, anavaa na nampa mapenzi, mahaba tele.
Hamna, huu sio muda wa kujilaumu. Huenda kuna sababu ambayo hatuijui ndio maana ikampelekea yeye kwenda huko. Muhimu ni kutaka kujua yupo wapi na yupo salama. Hilo ndio jambo la muhimu. Sio muda wa kulia au shemeji.
Hapana shemeji, kwa nini kila siku mimi? Matatizo yananikabili mimi tu kila siku eh? Leo mke wangu hayupo, nitaishije mimi? Nitaishi vipi? Mungu, mbona matatizo yananikabili mimi? Janga la Bravo halijaisha, linakuja la mke wangu tena kuondoka. Nini hichi?
Naombeni wakubwa mnisaidie Bravo wa mikononi mwangu. Bila nyinyi siwezi kukamilisha malengo yangu.
Nadhani mmenielewa wakubwa.
Mimi mwanangu namjua, hawezi kabisa kuvumilia magumu. Yaani moyo wake ni mwepesi sana akisikia magumu yoyote yakimpitia. Kwa hiyo mwanangu, mimi ninachokuomba ukaze. Na hiyo sababu kubwa ambayo iliyomfanya aende ya mjini. Hata huko aliko huko moyo wake anajijutia, huenda akarudi hapa. Kwa hiyo mwanangu, wewe mtoto wa kiume, naomba tu uvumilie na ukaze moyo.
Nashindwa kabisa kuishi bila mpenzi wangu. Yule ndo mke wangu, mfariji wangu, furaha yangu. Akiwa mbali na mimi nateseka. Siwezi ishi bila yeye. Naumia mama, mapenzi yanauma.
Pole mwanangu, tena pole sana. Najua mapenzi yakoje na najua jinsi gani unampenda, lakini mimi ninachokuomba vumilia, yaani kaza moyo wako tafadhali babangu, ili litaisha tu.
Sawa, najitahidi kuvumilia, lakini nashindwa. Vipi shemeji, kwema?
Kwema tu, sijui uko utokapo.
Mimi niko salama. Kukuchi kuna kucha, mizunguko tu ya hapa na pale. Vipi, kuna habari gani mpya?
Shemeji, mimi leo nimekuja hapa, kuna jambo nilikuwa naomba nikuulize.
Jambo gani tena?
Ukiachana na swala la dadangu kwenda mjini, kuna jambo gani lingine ambalo linakusumbua?
Mimi? Ako shemeji, sina jambo lingine zaidi ya kipenzi changu la Azizi Nyonga Mkaliaini. Nampenda sana dada yako, na yeye ndo roho yangu. Kuondoka kwake kunanipa simanzi sana, nateseka.
Sawa shemeji, ila mi najua kila kitu kuhusu Bravo.
Bravo, wewe umepata wapi habari hizi? Nani kakwambia?
Na sio mimi tu, kijiji kizima kinajua kwamba Bravo amepotea hapa nyumbani kwako.
Mama, nimeisha shemeji, nimekwisha.
Usijali shemeji, ondoa shaka kuhusu hilo. Haya ni matatizo tu, yatapita. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Na hivi umekula kweli leo?
La hasha, mimi sijala, sijisikii kabisa kula. Nitakulaje hali ya kuwa mke wangu hayupo na matatizo yananikabili kama hivyo? Ndo nashindwa kabisa kula.
Hapana shemeji, uende ukajisababisha matatizo ambayo hata hauna. Nikuombe kitu shemeji.
Kitu gani?
Naomba leo niingie jikoni kwa ajili yako.
Hmm?